Kwa kweli bwana, Zanzibar sijaona kitu tu, nimeona vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi Zanzibari bwana, mna mapenzi bwana, mashallah. Kila unayekutana naye njiani Sheikh anatamani akukumbatie, msabahiane, mpaka unajiuliza. Nilikuwa na bwana mmoja akasema, bwana nyinyi mnapendwa sana huku mnajua, lakini nikamwambia ndio hulka yenu, ndio mapenzi yenu. Kwa hiyo mmeumbwa nayo kwayo na mna fadhila na ubora mkubwa sana kwa mnachokifanya. Albamu yangu ya pili nakuja kuifanyia Zanzibar.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii tumeweza kupata fursa nyingine ya kuwa naye munshid kutoka mji kasoro bahari Morogoro. Niite Abu Ridwan, lakini ninaye al-akhi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh akhi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Katika kazi ngumu unaweza kusema kwamba mtangazaji kumuuliza mtangazaji mwenzake.
Yani kabisa, yani naona namna gani nilivyokuwa nimeingia kwenye pepa ngumu, jiwe she rigidi.
Okay, lakini itabidi tuende kwa taufiki ya Allah. Maalim Jafar almaarufu Abu Jasim, ne?
Fasaha.
Abu Jasim.
Abu Jasim, Abu Gamaluddin, Abu Gamila, Abu Junaina, Abu Jarir, yote JJ hayo.
Mashaallah. Maalim Jafar, umekuwa ukitoa kazi za nashid, lakini umekuwa kama una maneno ya vijana kama una sita sita hivi kidogo, kwamba baada ya muda ndio unatoa nyingine, kuna kuwa na nini hasa tatizo kiupande wako labda?
Majukumu. Majukumu kwa sababu bwana kweli nashid ni dawa na walilahi alhamdu, na mimi pia vile vile nipo kwenye kituo cha dawa. Sasa kituo cha dawa hiki cha kuajiriwa kimenibana sana, na kama unavyojua nashid si kana kwamba ni ajira, umeajiriwa somewhere kwa ajili ya kuitoa hiyo, hapana. Ni ile tu ghira yako ya kutaka kupupia mambo na kipaji unacho. Sasa unafanya njia hii ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipaji ulichojaliwa cha sauti nzuri, ambacho hiki ni binafsi, kinahitaji kujipanga, lakini kinahitaji fedha, kinahitaji muda. Ndio maana kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini hata hivyo nimekaa muda mrefu pasina kutoa pengine nashidi nyingine mimi kama mimi, ila za kushirikishwa nafanya. Na hiyo ni kwa sababu moja, nilikuwa napenda zaidi zile ambazo nishazirekodi awali, kwanza nizifanyie video. Sasa unapokuja kwenye video, hasa kwa sisi bara kule, na haswa kama unataka kitu kizuri lazima ujipange. Akali milioni 2 kwa track moja, hapo unampa producer tu, hujaandaa mavazi, hujaandaa location, na uwezi amini location ya nashidi ya Nimekuja Mola wangu, sawa sawa ile tumefanyia kwenye daraja la Mkapa pale Kigamboni. Na mpaka risiti ipo. Ina cost kama 200,000 na 30,000 ama 250,000, sina hakika sana kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Hiyo ni location ndani ya lisaa hili limoja. Sasa hebu niambie tunawezaje? Kwa hiyo ndio maana na mimi nia yangu nifanye kitu kizuri, kitu ambacho kitatazamwa kimataifa, kitu ambacho kitapata coverage ndani ya nchi kwenye TV zetu za ndani.
Inshallah.
Ukipeleka watu wasijiulize mara mbili mbili kucheza kazi yako.
Umefika Zanzibar na hivi sasa unataka kuelekea nyumbani bila shaka. Kipi ambacho unaweza kutuachia kwamba alhamdulillah nimefika Zanzibar najivunia, ama Zanzibar nimeona kitu fulani hivi?
Kwa kweli bwana, Zanzibar sijaona kitu tu, nimeona vitu vingi sana, na haswa kongamano hili, tamasha la Hilwa, kwangu mimi nimejifunza. Sijawahi kufanya kule bara, lakini nafikiria sasa namna gani nitashirikisha munshid wa bara kufanya kazi hii ya nashid, lakini kutengeneza tamasha kama tulivyoliona hapa. Lakini kubwa zaidi Zanzibari bwana, mna mapenzi bwana, mashallah, mnatupenda hasa sisi ambao tunavuka maji na tunajisikia. Na mimi kama unavyojua tena ni mwana tasnia muda mrefu, kwa hivyo kila unayekutana naye njiani Sheikh anatamani akukumbatie, msabahiane, mpaka unajiuliza. Nilikuwa na bwana mmoja akasema, bwana nyinyi mnapendwa sana huku mnajua, lakini nikamwambia ndio hulka yenu, ndio mapenzi yenu.
Kwa hiyo mmeumbwa nayo kwayo na mna fadhila na ubora mkubwa sana kwa mnachokifanya. Kwa hivyo mimi nasema tu mapenzi haya yaendelee, kwa sababu ni ibada na yana fadhila ndani yake, mtalipwa bwana.
Insha Allah. Tuzungumzie katika upande wa nashid pia. Tunategemea lini huenda baada ya kimya kikubwa? Nafikiri nashidi ya mwisho ina karibu miezi mitatu sasa hivi.
Ipi hiyo ya mwisho shehe?
Ya mwisho ninayokumbuka mimi nafikiri kifo kama sikosei, uliozungumzia jeneza tabani.
Jeneza. Sasa ile za awali sana, za awali sana.
Okay. Kwa upande wa video nakusudia maana.
Of course kwa upande wa video mimi nishatoa majumuu, nimetoa album kabisa. Sema ambazo nimezirelease kupitia mitandao ni chache, hazizidi 3. Iko hivyo, lakini nimeshafanya albamu ambayo imekusanya kama nashid 6 kama si 7 hivi. Inshallah mtazisikia nazo hizo. Kwa audio zipo, na hivi karibuni inshallah nimeambiwa bwana, sisi tuna nashidi zako za muda mrefu tu.
Tabani kweli.
Sasa sijui tatizo nini, mbona hamzipati hizi mpya? Ziko bwana mpya, audio nafanya sana. Na moja kazi ambazo nilitamani kwenye usiku wa Hilwa niwasilishe ni bustani yangu.
Bustani yangu.
Namzungumzia ahli yangu. Sawa sawa bwana. Sema haikupata fursa kutokana na mambo yalivyoingiliana. Kwa hivyo inshallah nitawaachia.
Labda kwa watangazaji wa radio, kwa mujibu wa audio nafikiri zitakuwa ziko vizuri zaidi kwao kuweza kuzipata. Kama tunavyosema, na mimi ni mtangazaji pia wa radio vile vile, tumekuwa tunazipata kwa ugumu kazi zako. Wapi tunaweza kuzipata kwa wepesi?
Sasa Sheikh, wewe unauliza wapi wa kuzipata kwa upesi? Hizo za awali umezipata wapi kwa ugumu Sheikh?
Hizo sasa hizi za mwanzo ndo tumezipata, lakini hizo sasa hivi za audio unasema zipo nyingi, lakini inawezekana hatujazipata.
Kabisa nitakupatia hata hapa nilipo Sheikh wangu. Hata hapa nilipo nitakupatia, au niko na Habibi Yusuf Calypso, mng'ang'anie, mshike yeye huyo. Huyo bwana ndio hazina yangu.
Inshallah, natumai mtazamaji wa Riyadh TV pamoja na yeyote basi ambaye anatazama, mtangazaji mwenzangu vile vile, ukiwa unataka kazi za Jaafar Mponda nafikiri unaweza kuzipata kwa Akhi Yusuf Calypso. Muda umekwenda, natumai boti muda si mrefu itaondoka. Lolote la kuambia watazamaji wa Riyadh TV, wapenzi wa Jaafar Mponda?
Naam. Kubwa zaidi Tanzania na hasa Zanzibar, nimeona kuna maendeleo makubwa sana ya kuwepo hizi online ambazo ni thubutu kusema online zenye kujitambua kama Riyadh, si ndio? Kama Riyadh. Na kwa kuwa nazungumza nawe mtazamaji na unaitufuatilia kwa sasa, tuviunge mkono, tuvipe support vyombo vyetu hivi vya habari. Karne tulokuwa nayo ni karne ya sayansi na teknolojia, lakini hivi sasa kila mtu ana simu ya kiganjani, lakini ana simu ya smartphone, bi maana kwamba yenye Android ndani yake, anaweza kuaccess huduma mbalimbali kupitia simu yake ya kiganjani, lakini haswa kupata habari kupitia mitandao hii ya kijamii, hasa Riyadh Online TV. Tunaona kabisa yale ambayo unawasilishiwa kutoka kwao ni yale ambayo yana manufaa makubwa kwako. Kwa hivyo jitahidi sana kufuatilia, lakini pale ambapo watakapokuhitaji support yako ya namna yoyote, na hasa kuwatazama, basi usisite kufanya hivyo, kwa sababu ndio kuwafanya wakue zaidi na wafike mbali zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa Wazanzibari, Riyadh Online TV ndio hii. Nami pia vile vile nimebahatika kuweza kufanya mahojiano haya na wao, muwaunge mkono jamani.
Nikushukuru sana Sheikh Jaafar, nikutakia safari njema inshallah.
Asante sana. Utaki ladha kidogo?
Japo kidogo basi, maana wasiwasi sana na boti kule kuondoka, lakini japo nusu dakika basi.
Unaona ukarimu wa Wazanzibari wewe. Yaani mimi mwenyewe msafiri sina haraka, lakini wewe mashaallah, kheri sana. Basi nashidi yangu hii mpya ambayo pengine mtaipata. Moja kati ya verse nasema, wewe bustani yangu na mimi bustani yako, kila cha kwako cha kwangu na kila cha kwangu cha kwako, mama wa wanangu, mlezi mwenye hekima, mshauri wangu, ninakupenda daima, ya zaujati, kipenzi changu cha dhati, ya zaujati, Mke wangu sweetheart.
Ya salam, ya salam. Mtazamaji, nafikiri tumeweza kunufaika na kutosheka kwa yale machache tu ambayo tumeweza kupata kutoka kwake Sheikh Jaafar Mponda. Mimi niseme kwamba sina la ziada, nimtakie safari njema, maana ndio anakimbilia boti isije kuweza kumwacha insha Allah. Nikushukuru sana Sheikh, safari njema biidhnillah.
Shukran sana, asante sana
Tunakukaribisha tena insha Allah Zanzibar
bwana. Niseme tu kwamba sina muda mrefu sana, albamu yangu ya pili nakuja kuifanyia Zanzibar ndani ya mwezi wa 9. Kwa hiyo mnipokee bwana.
biidhnillah. Inshallah, sisi tushakupokea tangu hapa, nafikiri huko tutamalizia mapokezi inshallah.
Nashukuru sana.
Inshallah, shukrani, safari njema Sheikh wangu.
Shukran.
Inshallah.